Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana na mama zetu, madada zetu hapa Kitui. Lengo na madhumuni hakuna ila ni kuweza kuambiana machache kutokamana na mingi katika dini yetu, hasa henda akajifunza asiyejua na akajikumbusha alosahau, na ndio malengo ya Uislamu alouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir, kumbusha. Wewe kazi yako ni kukumbusha. Kukumbusha kuna faida mbili za msingi: kumfundisha asiyejua bila kujua kwamba yeye amekuja kufundishwa, kumkumbusha aliyosahau. Unajua binadamu kitabia yake hapendi kuonekana hajui. Binadamu hapendi kuonekana hajui. Sasa kwa kumfanya asionekane kuwa hajui, mwambie mimi sikuja kukujulisha, mimi kuja kukukumbusha. Ndio tukaambiwa fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Kadhalika wamkumbusha yule ambaye kwamba alikuwa amesahau bila kumuuliza, wakumbuka kitu fulani, wewe umekwenda tu ukakumbusha. Sasa na sisi ndio tukaja hapa Kitui ili tukumbushane na mama zetu, tukumbushane na ukhti zetu, tukumbushane na mabinti zetu namna gani haswa kwa kipindi hichi muhimu sana kilobakia. Tushakata nusu ya Ramadhani, na ieleweke katika akili zetu, ieleweke katika fahamu zetu kuwa Ramadhani haishi, tunaoisha sisi. Ramadhani haishi kabisa, kwa sababu itakuja tena Ramadhani, lakini mimi na wewe tutakuja tena, mimi na wewe tutaweko tena. Nusu tumemaliza. Swala tuelezee, tumepata angalau na sisi nusu ya Ramadhani? Kwa nini tusipate nusu ya Ramadhani? Mwenyezi Mungu ametukataza au ni sisi tumejikataza? Tumesoma nini katika Ramadhani? Tumejifunza nini katika Ramadhani? Tumechuma nini katika Ramadhani? Tumehisi nini katika Ramadhani? Haiwezekani mtu atoke kwenye mvua alafu lengo na madhumuni akoge kwenye mvua alafu arudi ndani ajione mkavu, atasema ah, hii mvua mimi haikunipiga, hii mvua mimi haikuninyeshea, kwa sababu mimi nimetoka nje ninyeshewe na mvua, kwa nini mimi nimerudi ndani mkavu? Sasa kila mmoja mwenye akili haimalizi siku, kila akifuturu anafikiria mimi nafuturu kwamba kuna siku nimefunga, kipi nimekipata? Au nimehisi njaa tu mimi? Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweke Ramadhani kwa ajili ya kutuweka sisi kwenye njaa peke yake. La, Mwenyezi Mungu ni Karimu, Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni mpole. Kwa nini atuweke na njaa? Atakutuadhibu? La, ana vitu atakutupatia, ana zawadi atakutugaia na iwagawa. Lakini suala mimi na wewe tumeipata katika mavuno ambayo kwamba tunatakiwa tuyavune ndani ya Ramadhani. Ramadhani tunaambiwa kwamba ni mwezi au msimu wa kuvuna tabia. Hakuna ibada yoyote iliyowekwa na Uislamu ile ile ibada ina malengo. Ile ile ibada utakuta imefocus katika jambo fulani. Mathalan, utaona sisi tumewekewa kuswali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika kuswali? Alisema, alimwambia Mtume swalla sallam, aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wewe simamisha swala, sababu unaposimamisha swala, swala inakataza fahsha wa munkar, kila chafu, kila baya. Salam. Fuhush ni kitu ambacho kwamba tafhushul kalamu bihi, si kizuri ukizungumzia, hakipendezi ukizungumzia. Chochote ambacho kwamba hakipendezi ukizungumzie, hicho kitu chaitwa fuhsh. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ukiswali, ile swala kazi yake inaenda kukataza usiongee, Usizungumzie jambo ambalo kwamba halipendezi. Wal munkar, na kufanya machafu. Utakuta hii ndio swala. Ukija ukiangalia zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tukua katika mali yao zaka zitawasafisha na tabia mbaya, zitawasafisha na mila mibaya, zitawasafisha na maradhi machafu na maradhi mabaya na maradhi maovu, maradhi ya nyoyo, chuki, hasadi, kinyongo, kijicho, kutothamini ibada, kutodharau masia. Ibada tatakiwe thaminiwe na masia atakasidharauliwe. Kadhalika kuthamini mambo ambayo kwamba amemwagiza Mwenyezi Mungu mja wake kesho siku ya akhira. Kadhalika kutothamini pambo la dunia. Sasa haya yote husaidiwa katika utoaji wa zaka au utoaji wa sadaka. Alipokuja katika saumu akatuambia as-saumu junna. Mwenye Qur'ani amemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameielezea saumu akasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yetu, sawa ni binadamu, sawa ni jamadati, hayawani, miti, maanake vitu vyote vafunga, lakini kuna malengo, la'allakum tattaqun, nyinyi mkifunga mtapata tiqaya. Sawa tukizungumzia kwamba tutapata hii tiqaya ni kwamba moyo utapata immunity, moyo utapata protection, kinga, lakini lengo kubwa mutapata kujikinga mkifunga na kila ambalo kwamba litaharibu ibada, zinaoharibu ibada, zinaoshawishi ibada, zinaoharbatisha ibada, zinaotatiza ibada, ni vitu vingi sana. Sasa lengo la saumu limewekwa ili litufanye sisi tuwe ni muttaqina, ni watu wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakuta kila ibada ukiizungumzia utakuta ina malengo yake na madhumuni yake. Sasa saumu Ramadhani ni mwezi tumewekewa kwa ajili ya kujizoezesha, ima an natahalla, tujipambe kwa sifa zilizokuwa njema, au natakhalla bil akhlaqi dhamima, au tujiepushe na sifa ambazo kwamba ni mbaya. Mwanadamu muumini atakiwa awe na mambo mawili, atahalli watakhalli, ajipambe kadhalika ajiepushe. Kama wewe mwanamke, wakati umejipamba kwenda harusini, urongo, huwezi kuingia kwenye matope. Hata gari ikisimamishwa kwenye tope, vile viatu pia hutaki vikanyage tope. Ah, mimi nimejipamba sasa kisha nionekana na matope. Lakini ni wangapi sisi twajipamba dhahir, lakini batin ni wachafu? Kwa hiyo vitu viwili haviwezekani, kujipamba na kujichafua. Na huwezi kujipamba bila kuondosha uchafu. Huwezi kwenda saluni watoka shamba kulima au watoka kufanya kazi yoyote ya nyumbani, umepiga deki, sijui umefuta matandu, mchafu mchafu, mwambie awe nipake makeup hivyo hivyo. Mwanzo lazima nijisafishe. Kila ajipambao, nyi wanawake mwelewa, kila ajipambao huwa tayari, kama ni nyele tayari ashaziosha, kama ni ataka sasa mwili. Huwezi wewe kumwambia mtu una matongo, nitie wanda, sijui nitie highlight, sijui nitie high shadow, sijui nitie nini, kisha wewe una matongo, nitaosha uso baadaye, itakuwa haina faida. Mwanzo ndosha uchafu, kisha baadaye ndio utaanza kujipamba hapo. Kwa hiyo Ramadhani tumewekewa ni mwezi wa kujifundisha tabia au wa kujipamba na tabia. Lakini kujipamba na tabia ni lazima tujiepushe na tabia. Wenyewe wasema katika ilmu nafsi au katika ilmu lijtimai, huwezi kusafisha hapa pale unapofagia. Ina maana hapa hapawezi kuwa safi ila ule uchafu uje uchafue hapa mbele, kisha Manake ukitaka kusafisha mahala, kubali utachafua kwingine. Hii wasema katika ilmu lijtimai, lakini katika al-akhlaq islami hatuna mambo namna hiyo kwamba mimi nikitaka kujitoa na uchafu nimchafue mwenzangu. Jisafishe wewe, umsafishe na mwenzako. Sasa je, Ramadhani mpaka sasa tumejifundisha sifa gani? Tumejifundisha tabia gani? Tunao, yani twaweza kusema mpaka sasa mimi angalau nimetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na tabia kupenda kusengenya, sisengenyi. Na tabia ya kugombana, sigombani. Na tabia ya kuteta, siteti. Na tabia ya kudharau ibada, kudharau swala, sidharau tena. Na tabia alikoko sina tabia kusoma Qur'ani, nimeiacha tabia hiyo. Na tabia nikisikia mwadhini siuitikii, sasa nauitikia. Yani lazima mwanadamu ukae ujifanyie tathmini, sio siku baada siku, siku baada siku, wewe huna kuangalia chochote. Yani hii Ramadhani mpaka leo mtu akakuuliza, waweza kutuambia kitu gani umeshika ambacho ni kizuri, kitu gani umeacha ambacho si kizuri? Haiwezekani. Kwa mfano, mtu ameenda hospitali, daktari akamwambia mwili mbaya huo, huo mwili uendavo kuna hatari, kuna chembe chembe za sukari kidogo zimeanza anza, kuna chembe chembe sijui za presha kidogo zimeanza, kuna chembe chembe za cholesterol sijui ndo nini hiyo kidogo imeanza, kuna blockage za moyo kidogo imeanza. Suluhisho, taka upunguze. Kwani mi dokta nina kilo ngapi? Wewe una kilo 180. Sasa fanya bidii upunguze. Ni kweli mtu huyu yaogopa haya maradhi, atakuwa akimwambia mtoto wangu, sasa mimi ndo nitaka nile kisawasawa. Kwa nini mmeambiwa mpunguze mwili? La, utasikia akifika nyumbani kwanza, jamanini, punguzeni kwa kupika, si tumehusiwa tusile sana, si tumehusiwa tupunguze mwili, si tumepunguziwa. Kwa sababu gani? Yo yaogopa yale maradhi, ambao maradhi yale ya kubwa, kibaya cha maradhi haya yatakuondosha duniani tu kubwa. Lakini pengine yenyewe haya maradhi yana natija. Ngala Ibn Mas'ud alikuwa akisema radhiallahu anhu wardah, mimi napenda maradhi ili yanipunguzie dhambi, mimi napenda kuwa mgonjwa ili nipunguziwe dhambi. Lakini kwa nini tuyaogope maradhi haya ambayo kwamba ima yatasababisha matatizo kwenye mwili tu, hakuna jingine? Tusiogope maradhi ambayo kwamba yatatusababisha kuwa albu'du anillah. Kitu cha kwanza, tuwe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe mbali na watu, kwa sababu man kana sayyi alkhuluqi, yule mwenye kuwa na tabia mbaya, yubghidhuhu nnas, kwanza watu mchukia, hakuna apendwao, hakuna fidhuli apendwao. Utasikia mimi nampenda ule, kwa nini? Fidhuli haikubaliki kiakili. Mimi nampenda ule, kwa nini? Mbea. Mimi nampenda ule, kwa nini? Sabasi haiwezekani kiakili uwe na tabia mbaya upendwe. Man kana sayyi alkhuluqi, mtu mwenye kuwa na tabia mbaya, yubghidhuhu nnas, kwanza watu humtukia. Wa yubghidhuhu Allah, na baya zaidi Mungu pia hampendi mtu mwenye tabia mbaya. Wa yuhibbuhu jahannam, moto ndo ampenda mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea katika hadithi akatuambia, ikhtasamatil jannatu wan nar, siku moja pepo na moto zilikosana. Yani sikukosana kwamba walitukanana, a mimi nitukue watu gani? Huyu asema mimi kuna watu nawataka, na huyu asema mimi na watu nawataka. Sasa pepo kuna watu yawataka na moto yawataka. Kaambia basi tugawanyiane. Pepo akasema fi dhuafa wal masakin, basi mimi nitaka watu aina mbili tu, dhuafa wal masakin. Mimi nitaka wale maskini na wale wanyonge, wale ambao kwamba hawezi kujitetea, hawawezi kufanya lolote. Mimi nitaka kile tabia leo, upole, unyonge, udhaifu, mimi nataka watu kama hao. Moto akasema fi aljabbar wal mutakabbirin, mimi nataka wale wenye kujiona wale Lao si sisi, lao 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 lao, mimi natakao hao ndo ni watakao mimi. Kila ule ambaye kwamba yeye yajisikia, kila ambaye kwamba yeye yajiona, mimi nataka mimi wale. Ndipo katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashagawanya, alimwambia moto, wewe kwako wewe nitawatia wale wenye kibri, wale wenye kujiona, wale wenye kadhaa na kadhaa na kadhaa, wala ubali walia miluha, na mimi nimetukua ahadi nitajaza, na wewe nitakujazia wale madhaifu, wale wanyonge, wale wasojikua, wale wasojipraudi, na mmekutukulia ahadi nitakujaza. Walikullin alayya miluha, nimetukua ahadi kila upande nitajaza. Sasa pepo ni sifa, moto ni sifa. Ni wewe sasa waishi na sifa gani? Ni wewe waishi na sifa gani? Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allah wa rasula, wewe una tabia mbili, hizo tabia Mungu na Mtume azipenda. Ule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sifa nimezaliwa nazo au ni sifa nimejipamba nazo? Nataka nijue kama sifa kuzaliwa nayo khalasi maumbile haya, au ni sifa nimejipamba mpaka Mwenyezi Mungu nimejipamba nazo mpaka Mwenyezi Mungu akanipenda. Akamwambia la, ni sifa umejipamba nazo. Alhilmu wal anaa, una sifa hizi, alhilmu wal anaa. Kimaana kwa upande fulani utaona kwamba za kurubiana, lakini la, kila mmoja ina alhilmu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal hilmu bitahallumi, upole ni kujituliza wewe mwenyewe. Yani una tabia alhilm, mpole. Halim ni mtu ambaye kwamba idha stughdhiba fi nafsihi la yaghdhab, akikasirishwa kama yeye hakasiriki, lakini anapokosewa Mwenyezi Mungu haitakiwi uwe halim. Au halim ni yule ambaye kwamba hutukulia upole katika kila jambo lake, hata akikasirishwa, hata mtu akimkosea Mwenyezi Mungu henda kwa njia ya upole, kwa njia ya uzuri, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume amepewa kazi ya kuamrisha mema na amepewa kazi ya kukataza mabaya, na hakuna jambo zito kwa mwanadamu kama kataza. Wewe ukimsikia kijana hapendi wazazi, au ukimuuliza baba na mama mpenda nani, akikwambia yule akwambiao, jua ule wa pili mara nyingi kataza kataza. Na ndio kuna wazazi wengine wajanja, wao hawakatazi watoto wao kitu chochote, kila akifanya atakwambia babake fulani, babake nani we? Babake Ahmad. Babake Ahmad. Ahmad siku hizi uchelewa kuinuka. Si umwambie wewe? Hataki amwambie yeye, hataki awe kataza kataza, kwa sababu ajua akimwambia kataza kataza, ule kijana mara nyingi kisha kiulizwa baba na mama, mama nini, mama hakatazi. Babake Ahmad, Ahmad siku hizi anachelewa kwenda skuli. Sasa wewe kwa nini? Sasa wewe faida kwa mama nini? Lakini yeye atumia advantage. Ndio utasikia wazazi wengine umwambia mwanawe ngoja babako aje. Sasa ngoja babake aje afanye nini? Sasa ule kijana badala kukaa kusema ya Rabbi Mungu baba mlete salamu, sema ya Rabbi baba asije leo. Sasa hakuna mwanadamu apendao kuambiwa usifanye, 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 usifanye. Sasa Mtume ameletwa kutuambia tusifanye. Sasa lakini vipi atatukataza tusifanye na tumpende? Na kawaida mwanadamu hapendi ule amkatazae. Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ulikuwa laini. Mamangu, ukhti yangu, hakuna mtu ambaye si laini akapendwa. Ukiona mtu apendwa na hana tabia ya ulaini, hapendwi yeye, angalia ana kitu. Haiwezekani maskini na njeuri apendwe, haiwezekani. Ngaa tajiri tapendwa, pengine ana bahasha uitoa, pengine ana marupurupu, si yeye apendwao, chapendwa kile kile alokuwa nacho. Hayuni ma lam arju tahiyatahu Walau la darahima mahayani insanu, wamenisalimia mimi watu ambao kwamba sitarajii wanisalimie, lakini lao si hizi pesa hakuna angenisalimia. Na ndio Juha siku moja alipita mahala, atoka shamba, akapita akawasalimia watu, salamu alaikum, watu wakamwangalia, hata wa alaikum salam, yeye amewasalimia hawakumjibu. Juha akaingia nyumbani akaoga vizuri akajivalia kisawasawa akatoka. Watu wakitoka wakamsahau kama ndiye, kila mmoja akasimama, salamu alaikum mheshimiwa. Juha alizishika zile nguo akamwambia wajibu, manake mimi nilipita hapa hapa nikawasalimia hasinijibu. Sasa wao huzisalimia hizi nguo, hanisalimii mimi. Sasa haiwezekani we maskini walideni mtuzi kardha na bado njeuri na watu wakupende, haijatokea mtu kama huyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwelezea, amwambia fabima rahmatin min Allahi, ni kwa rehma tu ya Mwenyezi Mungu, linta lahum, wewe umekuwa laini kwa wao, yani umekuwa mwepesi, hodari wa kuzungumza nao, hodari wa watu kulea upole. Walau kunta fadhan, lau ulikuwa na tabia huambiliki, lau ulikuwa na tabia hushauriki, lau ulikuwa na tabia hunasihiki, lau ulikuwa na tabia huamkuliki, lau ulikuwa na tabia yani mtu hawezi kuja kuwa karibu na wewe, kila mmoja akuogopa. Lamfadhu min haulik, watu wangekukimbia. Ukiona watu wakukimbia, ukiona watu wasema ah, fulani mashallah, ule akiingia mahala kila mmoja atamani akae na yeye, lakini fulani wewe ukikaa mahala mtu mwanzo akija kwenye kiti akikuona wewe, salamu alaykum, ah, mtakwenda kuketi pale, nitaka upepo wa dirisha. Hataki upepo wa dirisha, hukimbia dhiki zako. Lakini kuna watu wewe ukishakumwona amekaa mahala fulani kuna nafasi hapo na mimi nije hapo. Tabia ya ulaini, Waarabu huita khafifu dam. Kuna watu mashallah alifun maaluf. Mtume swalla salam atuambia almuminu alifun maaluf, mumin ni rahisi kumzoea mtu na ni rahisi kuzoelewa yeye, watu pia kukuzoea wewe. Kuna watu muonana siku zote, lakini hata waogopa usije ukamsalimie ikawa balaa. Hata ile kumsalimia pia wewe waogopa, taka nini ule naye kila kiniona nikusalimia. Hawe mtu akikusalimia mbalaa, je akikuita? Wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf. Mtume swalla salam akasema hana kheri mtu ikiwa hazoei mtu wala hakuna anayemzoea yeye. Usijione kwamba mimi bwana, mi tabia yangu mimi sitaki mazoea na watu. Huna kheri. Si mimi nilosema. Mtume sallallahu alaihi wa sallam wala khaira, hapana kheri fi man la ya'laf, yeye hazoei mtu, wala yulaf, na hata ukajaribu kumzoea huwezi. Kuna watu huwezi, haiwezekani kabisa kuzoeana nao. Kwa sababu gani? Kwa tabia yao mbaya. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, walau kunta fadhan, lau ungelikuwa ni mshupavu, huambiliki, hakuna weza kukusalimia, hakuna weza kukukurubia, hakuna weza kuzungumza na wewe, hakuna weza kukuuliza, hakuna weza kukueleza. Lamfadhu min haulik, watu wangekukimbia, kwa sababu wewe tumekupa muhimma, kazi ngumu ya kuambia usifanye, haifai, usifanye, haifai. Huyu hapendekezi. Lakini vipi utaweza kuambia watu usifanye na haifai na watu wasikutukie? Kwa tabia nzuri, kwa tabia njema. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, safari moja alikuwa yuatembea Madina, akamkuta kiakazi, slave, mtu yani dada wa nyumbani. Hapa huita madada ha? Maid, auntie, maid, auntie. Haya, yani tofauti ya ndugu yake babako yule ni auntie na huyu ni auntie. Wallahi. Sasa ukimuita auntie yako auntie, maana yake umemfanya mfanyikazi wa nyumbani. Afadhali mtufundishe. Sasa akamkuta huyo auntie. Auntie uko njiani walia. Auntie, una nini? Nimetumwa. Sasa si uende basi, umetumwa. Anasema nimetumwa, pesa zimefanya nini? Zimepotea.
Kawaambie wenyewe pesa zimepotea. Sasa pesa zimepotea, zitakurudi wenyewe, pesa zitakuja, zitakutafuta uje hapa. Anaambia wale nikifika, yule bwana yule anti hamjui kama huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haitwi anti, ni mimi mfano nawafanisha nyinyi hapo, aitwa ni kiakazi, yani jaria au khadama, zamani akiitwa jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kawaambie, akamwambia Rasulullah, akamwambia huwa yuyu atanitia mbati. Senti ngapi? Pesa ngapi? Akamwambia pesa fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua zile pesa akamwambia shika, nenda kanunue hicho ulousiwa ulotumwa ukipeleke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika ndia akaenda zake. Akirudi anti huko pale pale. Anti, mbona? Asema zimepotea tena. Akamwambia nishanunua hichi. Sasa nimechelewa kurudi. Nikenda ulikuwa wapi? Mbati. Subhanallah. Yaani kuna watu mbati. Tena wengine mbati pia nsali. Kuna watu matukano, watamtukana yule alomtuma. Mshenzi wewe, pumbavu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? La tasubbu imaakum fi kasri awanikum, msiwatukane wafanyikazi wakivunda chombo. Fa inna likulli shay'in ajal, kila kitu kina muda wake. Kama mimi na wewe twafa na sahani, wewe taka sahani keti maisha kwa ndia bibi yako, utaka sahani wewe uliona, wewe umezaliwa kwenu umeona sahani ya mamake mamako mamako. Akhi kilo ye mamake bibi alikwenda na sahani zake pia zimekwenda. Ingewezekana tungekuwa kuna sahani za kina Sayyidatuna Aisha basi yo. La, kila kitu Mungu amekiumbia. Ala, masala umemwona hoyo anti utukwa sahani ngwa ya kwanza ngwa ya hapo nitakukatia mshahara, lakini miskini akishika humwanguka. Mungu sababu ndogo, saa ingine kitu takishika kwa makini, lakini kikiwa tayari kimefika wakati wake kitakuanguka. Kwani wewe waweza ukateleza mahala hapatelezi, lakini Mwenyezi Mungu ameandika. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia yule, mbona hurudi? Akamwambia mimi nikienda kule nyumbani bado mbati hazijaniokoka. Kivipi? Nimechelewa, wamenituma wale, itakuwa ulikuwa wapi, watoka kufanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaata safari yake, akamwambia twende nikakupeleke. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Fikiria, huyu ni mtumwa na huyu ni mtume. Leo utamwambia kiongozi yoyote atakwambia we nenda, mimi nitapigia wao simu. Mtume swalla sallam angeweza kumuita sahaba yoyote akamwambia hebu mpeleke. Twende nikakupeleke. Wakafuatana na yule mtumwa. Sasa wajua tabia wenye nyumba siku zote wanapotuma mtu, ungempakiti akaketi hafifu. Wenye nyumba siku zote wanapotuma mtu huwa uketi dirishani kumwangalia, mbona amechelewa, mbona amechelewa, mbona amechelewa, mbona amechelewa. Sasa wamekaa wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaja na ule mwanamke huko nyuma, sema bismillahir rahmanir rahim. Sijui ameshazua balaa gani huyu, tuletea na mtume nyumbani, sijui amemfanyia nini mtume wa watu miskini. Mwanamke mkorofi huyu, ashakwenda kuzua balaa zote huyu. La ilaha illallah, hatujui tena yule miskini yule mtumwa hajui kama yeye amefuatana na nani. Amwambia we nioneshe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefuatana naye, amwambia mimi niache nitangulie mbele, wewe kaa. Angalia adabu za Uislamu, sio tangulia mimi naja. Haifai mwanamke kumtangulia mwanamume. Ndio Luqmanul Hakim alimwambia mtoto wake, ni afadhali mwanangu, ni afadhali uwe watembea nyuma yako ni simba. Hebu kutatembeleka wewe ujue alokufuata simba nyuma. Lakini ni afadhali, manake ni amani kwa dini yako kuliko wewe mtoto wangu wa kiume utembee na mbele yako kuna nani? Mwanamke. Na ndio Nabii Allahi Musa, huyu ni mtume alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Aliposhuka pale katika mti, fatawalla ila dhilli, Waqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Alipokuja yule msichana akamwambia, baba yuwakuita, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma sakaita lana. Nabii Musa alimwambia, hata mimi nitangulie, ikiwa ni kulia utanirushia kijiwe, ikiwa hata usiniambie oe, turn right, turn left, hataki story, we twende. Sasa umeona, yote ni kufunga milango ya fitna. Hawa mitume, itakuwa wewe umwambie dada, tangulia unioneshe njia. Hatakuonesha njia, hatakuonesha moto wewe. Usiamini kutembea nyuma mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka akifika akamwambia nyumba nini? Wale wenye nyumba ashamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia yake, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ata albaita lam yastaqbil albaba walakin min ruknihi alayman au alaysar. Mtume akija kwenye nyumba sallallahu alaihi wa alihi wasallam hasimami mlangoni moja kwa moja, sio pazia ikifunuka mtu kule miskini mwanamke pengine amekaa wazi wazi, pengine mwenyewe ameikalia kwa raha zake, ni yeye tu. Walakin min ruknihi alayman, akikaa upande wa kulia wa mlango, ile hata mlango ukiwa umefunguka asione cha ndani, au al-aysar, ataangalia space kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, kisha akisalimia mara tatu. Na ndio yeye akatuambia sisi, idha stadhana ahadukum thalathan falam yudhan falyarji. Mtu akibisha kwenye nyumba mara tatu hawasikii, piga tena kengele, hawasikii, piga. Hey. Hata simu umepiga mara kwanza, miss call ya kwanza, miss call ya pili, miss call ya tatu, basi mwingine utaona miss call mpaka simu atakupasuka, imejaa miss call. Yaani wewe hata ile simu huyaifungua waziona ziko kwa nde zile miss call. Sura mara tatu tu. Idha stadhana ahadukum thalathan, akiflashi mmoja wenu mara tatu, falam yudhan, haiyapokelewa, subiri. Ndo maana yake umegonga mlango kiki kiki, wengine atazunguka na dirisha hili kiki kiki, wengine azunguka basi ukigonga mara tatu rudi zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wale watu wa nyumbani wakaitikia kwa siri, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri ajibiwe, hakusikia chochote. Mara pili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wale watu wa nyumbani, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na walikujua wale watu wa nyumbani kwamba Mtume akisalimia mara tatu hasubiri tena hapa, atafanya nini? Ataenda zake. Akapiga tena ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wale wakaruka ndani, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Rasulullah. Akamwambia, mlikuwa hamusikia? Akamwambia, ya Rasulullah, twasikia, lakini tulikijibu kwa siri, na lao tungejua utasalimia mara 100 tungekuwa utakujibu kwa siri. Raha ya Rasulullah, nyumba yetu yeo wapigwa salamu na wewe, raha gani namna hiyo? Lakini tumeogopea tusipojibu ya tatu utageuza, utaenda zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huyu kiakazi ni wenu? Naam ya Rasulullah. Huyu alikuwa akaelezea kile kiswa, alikuwa amepoteza senti, zimempotea, nikamkuta yualia, nikamtuma, nikamwambia, nikampa pesa akaenda kanunua. Nkirudi tena ameketi tena yualia, asema akirudi amechelewa, akija atachapwa. Wale wakajulikana kwamba umetufedhehi kwamba sisi ni nani? Wachapaji. Na haya saa ingine hutokea matatizo, utasikia kijana umwambia babake mwambia hanenda kwa mama sasa, asendi mama, nkenda atanichapa mimi. Kuchapa sina na urongo wewe. Toto kama humchapi haneni umchapa. Kama utamchapa atanena mimi na kumchapa. Wale wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hakuna lilokuleta wewe kutoka utokako kuja hapa ila kwa ajili ya kumshufaia huyu tu tusimchape? Akamwambia ni hilo tu ya Rasulullah, ni hilo tu, ni hilo tu ya Rasulullah, twakushuhudiza kuanzia sasa huyu kiakazi hurrun liwajhillah, tumemwata huru, tumemwata huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, khalas, si mtumwa tena, nenda fi sabilillah, tumekuatia.
Wewe umemtoa Mtume gumwenda gupili huko, yani ameata shughuli zake kwa ajili yako wewe. Khalas, na sisi tumekuata na sisi lillahi taala. Angalia makusudio ya kiswa hichi nini? Kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtumishi slave pia hata kazi zake kwa kumtumikia huyu. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo wa kutumilizwa, yuko Maka, akamkuta mama mtu mzima, mama mtu mzima atoka kukata kuni. Sio wanawake ndio tabia zao. Kuna baadhi ya watu wapenda kubebesha bebesha wanawake. Mwanamke abebeshwa mimba tosha, Mungu amemwekea mambo, kumbebesha maji, kumbebesha mizigo, kumbebesha hichi, haitakiwi. Na ndio Mtume swalla sallam alikuja akabadilisha hizi ada na kawaida. Wanawake yeye ni rabbata baiti, unaona hata jina aitwaje? Rabba, mlezi wa nyumba, sio mfanyikazi tena wa kuangata. Mtume swalla sallam akamwona huu mama ameangata kuni. Mtume swalla sallam akamwambia ya umma, tena hivi hivi akamwita ya umma, hunipi mimi nikakusaidia? Akamwambia asante mwanangu. Akamtukulia Mtume swalla sallam. Sasa Mtume yuenda naye. Ule mama akamwambia, mwanangu, mimi nawasia, nataka nikuhusie. Bismillah mamangu. Akamwambia, hapa kwetu Maka kuna kijana hoyo amezuka, yani kuna kijana ametokea. Ho kijana naomba Mwenyezi Mungu ajalie usipambane naye. Ho kijana ana tabia ya kutengamanisha familia, ana tabia, amekuja na dini ya watu hakuna hata mmoja ijuao. Ho kijana hudai mambo hata hatuyajui, mambo mabaya sana. Huyo kijana hana murua, hana tabia, hana akhlaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam usikiliza tu. Kama mimi ningekwambia, yani mzigo unakatisha kisha na unaandika kwa mapande namna hiyo, hashika mwenyewe mama kafembe huko. La, Mtume endao, yani yeye utukanwa yeye na mzigo kitwani, haneni lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, wamuyua hoyo mtu mtajaye jina lake? Akamwambia jamaa muita Muhammad. Ati Muhammad. Muhammad gani? Hoyo ni mudhammam, hoyo mwenye kutukanisha, si mwenye kuhimidiwa, hana tabia hata moja nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, miskini huyo hata hamuyui huyo Muhammad. Basi Mtume akamwambia, asante mamangu, nimeusikia unawasia. Akaenda mpaka akamfikisha alipotaka. Ni hapa mama ya umma. Akamwambia, mamangu, nitakuuliza wewe umeshawahi kumuona Muhammad? Akamwambia bado. Watamani umuone? Nailinda kwa Lata na Uza, Mungu asijalie nikapambana naye, na sijui nikipambana naye kijana mimi nitamfanya nini. Akamwambia, mama, ana Muhammad, mimi ndo hoyo Muhammad. Tamani mwanangu pole, mwanangu nisamehe, mwanangu. Yule mama akalia, akalia, akanena, uso kama hunu, watu hunena hunu ni uso ni mrongo, huu uso hauna adabu, huu uso hauna heshima. Sikukuita mwanangu nisaidia, nimewapita watoto wangapi hakuna hata mmoja amenisaidia. Hungeyafanya haya ila wewe ni mtume wa kweli, na mimi nakwambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa kujifundisha, ni mwezi wa mazoezi ya tabia njema. Unajua mtu akifunga kikawaida, mtu akifunga huwa mpole, lakini ukimwona mtu amefunga amekuwa mkali, ni roho huyo. Mimi nikifunga huwa mkali mno, kwa sababu umekosa chakula. Lakini ule anayefunga mwanzo hufunga hasira zake kabla kufunga tumbo lake. Kabla kulifunga lile tumbo, mwanzo atakiwa afunge hasira, afunge ghadhabu, afunge, yani afunge ile mifereji mibaya mibaya. Lakini wewe ukifunga ndo huwa pressure. Mimi nikifunga bwana hata sijui nini. Wataka kujua nini? Mimi nitakwambia leo nini. Ni kwamba wewe bado hujafunga. Wewe wasema wewe umetia nia kufunga lakini bado hujafunga.
Mtume swalla sallam alimuona mtu uswali mpaka akapiga salamu. Baadaye Mtume alimwambiaje? Swali fa innaka lam tusalli, kwa sababu ungeswali ungekuwa namna hiyo. Na wengi hufunga lakini hawajafunga, na ndio Mtume swalla sallam akatuambia katika hadithi, kam min saimin laisa min siyamihi illa aljua wal atash, ni wengi wafungao hawapati katika ile funga yao illa aljua, ila kukaa na njaa, wala atash, na kukaa na kiu, kwamba hawali tu, lakini maana ya kufunga haijaja kwa wao. Ukali ni wao, usengenyaji ni wao, uteteshaji ni wao, upokonyaji ni wao, dharau ni yao, kiburi ni chao, kujiona ni kujibagua ni kwao. La, yatakiwa kila ukifunga wewe ufunge kiburi, ukifunge jeuri ufunge, matusi uyafunge, kugombesha uyafunge, kutukana uyafunge, ufunge yale madakhili shetani yote, zile njia za kuingilia shetani uzifunge, na ufungue milango ya upole, milango ya utaratibu, milango ya upendo, milango ya kunasihi, milango ya bashasha. Kuna watu hata ile tabasumu hawana. Mtume swalla sallam asemaje? Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Hata kule kusmile, kuna watu haya meno tafikiri ni tupu. Ya akhi, pale mmeambia mufinike uso ni kufinika uzuri wenu, lakini si maana ukiwa na wanawake ndani wako finika meno. Meno si tupu. Kwati kuna watu huwahi kuyaona meno yao. La, haitakiwi. Yatakiwa uwe ni mtu bashush. Mtume swalla sallam katika sifa zake alikuwa ni hashan bashan, ni mtu manake mtu ambaye kwamba ukikaa naye wewe lazima utachangamka, lazima utafurahika. Lakini kuna watu yake ukikaa kama uliokaa na oven usikia joto tu wewe, sasa ana hasi unani wewe. Unajua kuna maradhi mengine husababishwa na hasira nyingi. Kadhalika kuna watu kila ukiwaona wao wako na stress. Stress hazibadilishi matokeo. Huwezi kwamba amenikasirisha sana, amenitia dhiki sana. Kila ukiwa na dhiki haimaanishi ile kuwa na dhiki huondosha dhiki. Dhiki haiondoki mpaka uiondoshe. Lakini huwezi kunena mimi nina dhiki sijui hata nifanye nini iondoke. Iondoe. Ufanye nini? Fanya la kuondoa ile dhiki. Jifanye huna dhiki. Kwa hiyo vipi sisi Ramadhani mpaka leo tumefika, tumemaliza nusu, tuingia nusu ya mwisho. Tumechuma tabia gani katika hii Ramadhani? Tumeata tabia ngapi ambazo kwamba ni mbaya, ilikuwa hazitakikani nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani? Na ni wape wasia wangu, sawa mama zangu, sawa ni ukhti zangu, sawa mabinti zangu. Wewe utaishi baada ya Ramadhani kwa kile uliokuwa umekipangia kiwe ndani ya Ramadhani. Ikiwa ndani ya Ramadhani umepanga, sikiza kwa makini, ikiwa ndani ya Ramadhani umepanga mi wataniate kwa ajili ya Ramadhani, utaata kwa ajili ya Ramadhani. Ikitoka Ramadhani utarudi. Unajua kwa nini mtu baada ya Ramadhani hasemi mimi nimeshazoea kufunga Ramadhani, kwa nini sasa jana ni Idi tumetoa, leo hata niendelee kufanya nini? Kwani makosa mtu akinena mimi baada ya Ramadhani sili tena, nitaanza kufunga tu sasa, funga tu. Lakini hakuna alotia nia hiyo. Baada ya Ramadhani automatically muona mtu kwa sababu tayari ana nia, mimi mpaka inshallah mimi sili Ramadhani mpaka Idi, kimaliza Idi alhamdulillah, si haba bwana tumemaliza. La, lakini atiao nia. Sasa mimi sitaki wewe uendelee kufunga, lakini nataka uendelee kuwa na tabia nzuri hiyo hiyo. Isiwe Ramadhani ni mazoezi kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani ni mazoezi kwa ajili ya baada. Ramadhani hatutakiwi tufanye mechi sisi. Mazoezi tu, mazoezi tu. Lakini mazoezi haya mechi yao ni baada, yaanza baada ya Ramadhani. Mpaka lini? Waabudu rabbaka hatta yatiyakal, tumwabudu Mungu mpaka mauti yatuilie. Kwa hiyo angalia wewe sasa azma yako, nia yako, wakusudia nini wewe? Haya uyafanyayo, Haya unayoyawacha ndani ya Ramadhani ni mpaka mwisho wa Ramadhani au mpaka hata yatiaka yaqin? Kwa hiyo nia ile Mwenyezi Mungu hujalia, ikiwa umeandika mwenyewe expiring date ni 2023, itakusha 2023, 2024 itakusha 2024. Ukiandika vision 2030 itakusha 2030, 2060 ni wewe sasa na nia yako. Wewe tia nia, inshallah mimi haya machafu, haya mabaya, haya maovu, haya yasopendeza, haya yasofurahisha, siyarudi tena, siyafanyi tena, siyashiki tena, sitaki tena yanijue na mimi sitaki kuyajua. Haya mazuri, haya mema, haya pendekezao, haya yanofurahisha, sitaki tena kuyawata na sitaki yaniate. Na Mwenyezi Mungu atakuafikia, wa ala niyatikum turzaqun. Mkitia nia nzuri Mwenyezi Mungu na sisi Mwenyezi Mungu atatuafikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna